Hatimaye sasa ni katika sehemu ya 116 Love and Secret, yani 116 ya Love and Secret, yani mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati ikiwa ni 0713098636. Hii ni kwa mashabiki wote ambao wananitafuta wakiwa ndani ya Tanzania, lakini kama unanitafuta nje ya Tanzania basi ni vema ukaanza na alama ya kujumlisha kisha ukabonyeza 255 then ukamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 116 Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
Değil mi bu yolun sonu uçurumlar kolay değil.
Basi burudani ilikuwa imeishia hapa Ali baada ya kuongea na Mr. Kutbay alibidi aondoke, huku maelewano yakiwa sio mazuri hivi, Ali akiwa anamuhisi vibaya Mr. Kutbay.
İnandı.
Anasema nilijua hili, nilihisi kitu kama hichi kinaweza kuja kutokea,
İnandı inanmasına ama
lakini cha ajabu ni kwamba wallet bado iko mikononi mwake. Tunafanya nini sasa?
Pilotun peşinde polisler var.
Lakini hawezi kuipata kwa sababu pilot mpaka saizi anatafuta na polisi, kwa hiyo itakuwa ngumu sana kuweza kuipata hii wallet.
Ozan'la sonradan ilgilenir.
Basi naomba iwe hivyo. Baadaye naomba ushughulikie kuhusu wallet mpaka tuipate tena.
Hallet.
Vipi kuhusu ile fingerprint?
Pilotun parmak izleri silindi.
Akasema fingerprint za pilot zinaweza kuondolewa, lakini pilot ulimjaribu, aliweza kukuona lakini ameshindwa kukumbuka.
Zaten sizi gördü, tanımadı.
Kwa hiyo sidhani kama akija kuungana na Ali anaweza akaleta matatizo yote. Akasema basi iwe hivyo.
Diye giremem.
Yaani naomba iwe hivyo. Kwa sababu nakumbuka wakati pilot ananiona niko na Erniko alikuwa na miaka 5 au 6 hivi.
Erniko ile hatırlamadı.
Sidhani kama anaweza kukumbuka. Lakini itakuwaje kama akikumbuka?
O yaştaki
Unajua kumbukumbu za miaka kama ile huwa zinaweza zikaja ghafla, lakini anatakiwa zipotezwe na pressure nzito sana ambayo tutakuwa tunampa.
tetiklenip Ali ile pilotun bildikleri
Kama Ali na pilot wataweza kuungana pamoja,
bizi saklamaz Can.
yani nakuwa pia hatuko salama jana. Maisha yetu yatakuwa yako hatarini. Basi Ali alikuwa anarudi, alimpigia simu Yakup.
Yakup, Kurt Bey benden bir şey gizli.
Akamwambia Yakup, nahisi Mr. Kutbay kuna kitu ambacho ananificha. Lakini kwa nini afanye hivyo?
Bugüne kadar hep yanımda
Akasema unajua nilikuwa namcheka vya babangu kwa siku zote ambazo nilikuwa nakuwa naye.
bana. Ama
Lakini nahisi sasa hivi mambo hayaendi sawa.
taşlar yerine oturmuş.
Yaani pointi hazilingani, nahisi kuna kitu.
Konuşuruz.
Akamwambia natakiwa tuzungumzie ile tukiwa tumekutana uso kwa uso Ali.
Sonuçları bir değerlendirelim.
Matokeo ya fingerprint nahisi yatakuwa tayari kesho. Basi nasubiria habari kutoka kwako. Haya ilikuwa ni mazungumzo kati ya Ali pamoja na Yakub, rafiki yake Ali ambaye anamsaidia sana katika masuala mbalimbali. Tunarudi kwa Duygu. Usiku alikuwa anajaribu kusoma soma kitabu, lakini mambo hayaendi vizuri. Mawazo yanakuja, anamfikiria pilot muda wote. Alizoea kumuona mazingira kama haya, majira kama haya usiku, anakuja kumtembelea, lakini leo hii hayupo. Duygu,
Kızım babanla arkadayız, gelsene.
mimi na babako tuko kibarazani huko.
Gelirim birazdan.
Basi nitakuja mama, wala usijali. Vizuri. Basi akawa anaangaza angaza macho, pengine anaweza kumuona pilot. Amemiss sana, ni muda mrefu hajamuona. Na anakumbuka siku ile usiku alivyokuwa anatembea tembea baada ya kutoka jela. Anatamani moment kama hii iweze kurudia tena, lakini tunasema siku zikishapita zimepita, ni ngumu kuzirudisha tena. Basi akawa anajaribu kupoteza mawazo kwa kusoma soma kitabu, kila anachojaribu lakini wapi, akiji kabisa. Anachukua simu, anataka kujaribu kumpigia namba ya pilot hii hapa. Anatamani kumwandikia message, lakini anaona kama atakuwa amejishusha sana. Anatamani kumpigia pia, Lakini anaona nitajishusha kwake. Na hivi ndivyo anavyosemaga mtu anakosa kitu kwa kujifanya yupo katika hadhi fulani hivi. Tunarudi kwa Ali na Sevda, walikuwa wanapata msosi wa jioni hivi. Akamwambia vipi?
Hiçbir şey.
Uygar hajasema chochote.
Ya kabul mü etti işten ayrılmamı hemen?
Kwa hiyo amekubali tu kuvunja mkataba kirahisi rahisi na kwamba hautaenda tena kazini, si ndio?
Ya,
Hajasema kitu. Hakuna tatizo lolote ambalo limetokea.
ısrar ediyorsun.
Lakini kwa nini unasisitiza sana kuhusu hili?
Bunu istemiyorum.
Amesema nafanya hivi kwa sababu sitaki unifiche jambo lolote.
Mesela Uygar'ın geldiğini de söylemeyecektim bana.
Of ama. Kapanmadım hala o mesele.
Akaambia lakini biashara ilikuwa imeshafungwa. Akaambia asubuhi nidanganya, alikuja hapa Uygar lakini ukasema hajakuja. Akaambia biashara tushafunga bwana, mazungumzo hayapo tena. Akaambia Sevda,
Bak benim hayatta en sevmediğim şey
sikiliza. Katika maisha yangu nachukia sana uongo.
ama insan sevdiği...
Unasema kwamba unanipenda wewe, si ndio? Kwa hiyo najua huwezi kumdanganya mtu ambaye unayempenda.
Sevmiyorsun ama.
Lakini wewe unipendi mimi.
Ya bana yalan söyleyen birini sever.
Mimi siwezi kumpenda mtu ambaye ananidanganya.
Hı.
Ah, kumbe.
Söylemesem seversin.
Kwa hiyo nisipokudanganya utanipenda, si ndio?
Hı?
Niambie basi.
Bak.
Sikiliza.
Senden bana bir söz vermeni istiyorum.
Nataka nikupe ahadi moja.
Neymiş o?
Ahadi gani hiyo?
Bundan sonra ne olursa olsun bana yalan söyleme.
Kuanzia leo hii chochote kitakachotokea, kwamba niambie kwamba hutakuja kuniongopea kwa lolote kile. Naomba uniahidi kwenye hilo. Kwamba vizuri, mimi nimechoka na hii mada ya kudanganya danganywa.
Yalan değil. Gerçekten.
Uongo kila wakati.
Seni kaybetmek istemiyorum da ondan.
Mimi sitaki kukupoteza Sevda. Ndio maana naongea hivi.
Çorba koyayım sana.
Ngoja nikakuongezea supu kwanza. Anajaribu kukwepesha hii mada kwa sababu anajua tayari ameshamdanganya kwamba ameacha kazi kwa Uygar, lakini bado anaendelea. Ali anahisi kitu, lakini Sevda anajaribu kuficha pia.
Afiyet olsun.
Okay, majira usiku tunamuona kuna askari anakatisha hapa. Askari huyu ni nani? Hebu ngoja tumwangalie kwanza vizuri. Ni bwana pilot. Sijui kapata wapi nguo za kiaskari. Amekuja kumuona Duygu. Duygu anaangalia vizuri. Haamini macho yake. Anamuona askari pilot yule pale. Huyu si pilot yule. Naota ama au mzimu ule. Ikabidi angalie kwanza pembeni, halafu arudishe macho tena. Anakuta mtu ameganda. Kumbe ndo mimi. Njoo tu. Hakuamini. Ilibidi ashuke haraka haraka kwenda kumwangalia. Imekuwaje avae mavazi ya kipolisi?
Pilot.
Basi wakati anatoka nakuta kuna mwingine anakatisha hapa. Akamwita pilot.
Pilot Bey.
Mr. Pilot.
Durmuyor da ya.
Yaani kwa nini usimami lakini? We pilot.
Bey.
Pilot ye.
Ne dönmüyor?
Jamaa unisikie ama?
Pilot Bey.
Ilibidi amkimbilie.
Sen ne yapıyorsun burada bu kılık?
Na akamvuta. Kugeuka. Hakuwa pilot. Ambia madam tatizo gani lakini?
Pardon. Ne?
Samahani Mr. Police. Nimekuchanganya na mtu fulani hivi.
Başka?
Ina maana kwani polisi hapo uko peke yako? Hakuna mwingine ambaye amevaa mavazi ya polisi hivi?
Ne?
Haujamuona askari mwingine yeyote hivi?
Siz iyi misiniz?
Wewe uko sawa wewe?
İyiyim.
Ndio, niko sawa, niko sawa Mr. Askari.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Basi uwe na jioni njema, uwe na usiku mwema pia.
Ne oluyor bana ya?
Sasa Mungu wangu, nini kinanitokea mimi hiki? Lakini kweli sio kwamba aliona maluelue.
Nasıl izah
Sasa hivi ningemwambia nini ndugu na haya mavazi lakini? Afadhali hajaniona lakini. Sijui kayapata wapi mavazi haya. Basi Duygu ilibidi arudi ndani akiamini kwamba labda pengine mawenge yake tu, lakini pilot hayuko. Lakini ukweli ni kwamba yule alikuwa ni pilot Lil. Hatujui tu ni wapi alikopata mavazi ya kiaskari. Basi akabidi aendelee kuangaza angaza macho, pengine anaweza akamuona kwa mara nyingine tena. Akachukua simu, labda pengine ajaribu kumpigia
Duygu.
Duygu. Aliposikia mama yake anakuja, ilibidi akate ile simu.
Tek başına böyle.
Unafanya nini peke yako huko?
Hiç öyle bir şey yapmıyordum.
Gel gel böyle.
Hiç.
Ambia hakuna ninachofanya, nipo tu.
Gel konuşalım.
Hebu kaa hapa tuzungumze kidogo. Niambie umefanya nini sasa?
Pilot Bey'le görüştün mü hiç?
Kuhusu pilot, umekutana naye?
Yo.
Mama, una maana gani?
Görüşeyim ki.
Kwa nini nikutane naye?
Ne demek niye görüşeyim ki?
Kwa nini ukutane naye lakini?
Ben seni anlamıyorum gerçekten.
Huyu mtu ni mzuri sana kwako.
Anlamıyorsun.
Anakufaa. Hivi kwani sijajua kwa nini unamkataa Mr. Pilot?
Ay sana yakışıklı değil de.
Au mbaya? Au nataka uniseme hivyo mama, hata nikisema utaniamini lakini. Sasa nitakuamini, niambie.
Yakışıklı tabii.
Kasema ni mzuri, Pilot ni mzuri. Kwa hiyo sasa kama mzuri si ndo mkubalie?
Yani o zaman bak adamın mesleği anladığım vakti de yerinde.
Sikiliza binti yangu, yule mtu ni professional. Lakini kitu kingine ni mtu ambaye yupo vizuri kiuchumi. Kwa nini humtaki?
Sen niye beni diyorsun?
Kaambia mama, kwa nini unanilazimisha lakini?
Tamam Duygu, sana söylenmiyor zaten.
Sikiliza. Mimi siwezi kukulazimisha.
Sırların var.
Fanya vile ambavyo unaweza.
Kaçırırsan sonra çok pişman.
Lakini tabia yako katakataa wanaume hiyo, ipo siku utakuja kujutia siku za mbele.
Onu git. De ben yani sen gene tabii.
Wewe endelea hivyo hivyo tu. Basi mama ilibidi aondoke baada ya kumpa ushauri. Mr. Pilot huyo hapa, Mr. Askari Feki anaendelea kumwangalia Duygu. Saizi anaziona nywele tu, anarizika akimuona tu. Anajaribu kumpigia lakini anayempigia yuko chini. Na pilot anaona kwamba Duygu anajaribu kupiga simu. Anajua anaongea na nani? Mbona ni usiku sana, anaongea na nani majira haya?
Telefonu beyefendinin.
Mapenzi bwana. Unaweza ukatoka hapo ukaenda mbali zaidi kumwangalia mtu sura tu ili nafsi rizike, yanaitwa maradhi ya moyo. Basi tunakuja kwa Mr. Cox, na tujamwona muda kidogo. Yugara anamuona mimi mzee anakuja.
Uygar Bey müsait mi?
Mr. Uygar, vipi uko free?
Yok yoksa gel buyur otur.
Akamwambia karibu kae tu Mr. Coxal.
Ben dünden beri
Akamwambia tangu jana nilikuwa nataka kuongea na wewe lakini nilikuwa naambiwa kwamba uko busy.
olduğunu söylediler. Olanları biliyorsun.
Ambia unajua kilichotokea.
Dedik ki artık bizim bu evde kal.
Unajua haitakuwa vizuri sana kuendelea sisi kukaa hapa. Haitaleta picha nzuri. Akamwambia Coxal, hebu sikiliza.
Sizin sepetimin
Kama unahisi labda mahusiano yangu mimi na wewe labda pengine kwa sababu ya Sevda, basi unakosea.
başka?
Si hivyo kabisa. Tenganisha hivyo vitu.
Sevda'nın
Kuolewa na Sevda, kuolewa na yule mwanaharamu haibadilishi kitu.
Uygar Bey.
Kama Mr. Ugale, akamwambia sitaki uongee.
Evet.
Utanikasirisha.
Bak hem
Lakini kingine nyumba yenu bado haijakamilika.
bile değil. Biraz daha zamana
Ikikamilika mtaenda, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Vuta muda kidogo. Basi tunarudi kwenye nyumba ya Mr. Kutbey. Mtoto Zeynep anapuliza kinubi taratibu, anakipiga, anakikung'uta kweli kweli, kamziki fulani vilaini. Mara muda huo simu yake ilikuwa inaita na alikuwa ni Sinani ndiye anayepiga. Aliacha kupiga kinubi kisha akapokea ile simu.
Saatten haberin var mı?
Akaambia, mbona unapiga muda huu?
Uyumamışsındır diye aradım ben.
Kwa sababu nimeshindwa kulala. Hujalala mpaka saizi?
Anlama.
Akaambia kuna kazi nafanya.
Zamanda aklıma gelmeyeceksin sen de.
Akaambia nimekupigia muda huu kwa sababu unakuja akilini mwangu. Basi vizuri.
Yani tam da...
Mimi napiga kinubi saizi.
Yalnız mı çalıyorsun?
Uko peke yako?
Tabii ya.
Akaambia ndio, niko peke yangu.
Ama o notaların israf olmaması lazım değil mi?
Sasa kwa nini unapoteza hiyo sauti nzuri hivyo?
Olmaz.
Acha mimi nisikilize. Akaambia haiwezekani.
Kalsın tabii.
Akaambia fanya hivi, acha simu hewani, then piga kinubi, mimi nikisikilize.
Tamam.
Basi ilibidi Zeynep afanye hivyo, akaacha simu ikiwa hewani, alafu akaanza kukipiga taratibu, mdogo mdogo, kasauti fulani hivi amazing. Hii inapelekea, anatupeleka moja kwa moja kwa Duygu ambaye anasumbuliwa na ugonjwa wa mapenzi, lakini hususan Pilot pia ugonjwa wa mapenzi hujamwacha salama. Anatamani amuone Duygu kila wakati. Kinubi cha Zeynep kinawapitia wote hawa. Tunarudi kwa Ali ambaye ana majonzi mazito sana ya kumtafuta ndugu yake. Anasema, ee Mwenyezi Mungu, usichukue nafsi yangu mpaka pale nitakapomwona kaka yangu.
Işimi bulmadan
Tunarudi kwa Sevda na pete yake feki. Anashumwa, anatamani ni kama vile ingekuwa ndoa ya kweli, isingekuwa maigizo ambayo haya wanayafanya, kwani kiuhalisia anampenda kweli Ali. Duygu anajua tayari ameshamkosa Ali. Tumaini pekee limebakia kwa Pilot, lakini naye hajamwona Pilot siku nzima.
Hajui amepatwa na nini. Sevda ana mawazo sana, na mawazo yote juu ya Ali. Basi mwamba alipoona kwamba mtu atoki, akawa anaondoka mdogo mdogo, lakini kumbe angelisubiria angalau dakika moja tu, angeweza kuiona sura ya Duygu. Basi kinubi kilikuwa kimekamilika na akaongea na Sinan, akamwambia nimeshamaliza.
Harikaydı.
Alimwambia mashallah, unapiga vizuri sana. Akamwambia asante.
Yarın ne yapıyorsun?
Mimi nalala sasa. Kwa kesho utakuwaje? Akamwambia usiniombe tukutane kesho kwa sababu haiwezekani kabisa. Naomba uelewe babangu ana jeshi kubwa sana.
Ben savaşırım o.
Anasema basi mimi nitapigana na jeshi la babako.
Benim başını belaya.
Akamwambia sitaki upate matatizo. Uwe na usiku mwema. Sinani naye kilevi cha mapenzi kinamvuruga kweli kweli, kama vile ilivyokuwa kwa dada yake. Basi ikiwa ni majira ya usiku, Ali anaweza kupokea message. Anapata ujumbe sijui kutoka kwa nani, lakini unaonekana vile unambadilisha hivi. Anakunja sura. Sevda akiwa bado amelala anasikia kama vile kuna mtu anatoka hivi. Hakujua nini kinachoendelea. Ali alikuwa anaingia kwenye gari usiku, alikuwa anatoka, hajulikani ni wapi anaenda na hajamuaga Sevda. Sevda naye akaona haiwezekani, lazima nikufate, lazima nijue ni wapi unakoenda. Alimwambia taxi, fuatilia ile gari. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 116 ya Love and Secret, yani 116 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Namba yangu ya kibiashara ni 0713098636. Basi nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Twende katika sehemu ya 117.